Finland umewasikia?
Wanane
Finland
wamesemaje?
wamesema wakikubaliwa wakaingia NATO mipakani wataweka silaha za nyuklia.
Hawajipendi ya.
Huyu bwana sasa hivi wametangaza hali ya hatari, vingora vipo vinalia,
Eh,
wamepiga sijui mkoa gani huko,
mhm.
ghala la silaha wamelipiga leo.
Warusi. Eh,
Yaani hapa tunapozungumzia Ukraine haitamaniki kwa sasa.
kweli.
Kwa sababu vingora vya hatari vinalia, wamewahimiza sasa hivi yani kwamba raia wote waingie maandakini, waingie sijui majumbani, wasitoke nje, wasifanyeje.
Mhm.
Lakini na mimi nimefikia hatua moja
Mm.
najifikiria, hivi kweli hawa ambao wako Kivu wana akili?
Eh.
Wanaona nchi nyingine raia wa mle wana shida tu, kwa sababu kuna nchi moja hapa wameandamana, sijui ni nchi gani, rais ametoka madarakani leo, amejiuzuru,
Eh. Aha. Hey, na watajiuzuru wengi sana.
alafu anasema wanataka wenyewe, hawataki yani hata jeshi wala nini.
Eh.
Kwanza kabla halijafanyika jambo lolote, mtu yeyote hajakaa kwenye kiti chochote kile aongee na Urusi,
Mm. Mhm.
wapate mafuta, wapate chakula, wapate gesi, yani wapate kila kitu.
Ndiyo, na gesi. Mhm. Mm. Ndiyo.
Nimewaona hapa si muda sio mrefu.
Na sasa kuna shida kubwa kwa sababu hawa jamaa na vimitambo vyao vya HIMARS si walishambulia ile nyambizi ya Urusi pale Odessa. Sasa Mrusi amekataa, amesema sasa hiyo amechukua kama shambulio la kigaidi, na amesema hiyo bandari anaifunga, na asilimia karibia 70 ya bidhaa zote za Ukraine zinapitia hapo. Sasa hali inaenda kuwa ni mbaya zaidi kwao, sijui maana eneo hilo kwa sababu yeye ndo
Alipofunga kuna meli 40 ambazo kumbe zilikuwa zimeshafika Uturuki,
ndio.
na hizo amemwambia, wamemuita kumshirikisha eti zisambae ziende kwenye nchi maskini.
Mhm. Mm.
Amekataa, amesema ashiriki na aende, alafu akamwambia Mturuki zisitoke
Ndio.
nani. Alafu nikakuta nyingine jana iliyonisikitisha, nikakupigia simu sana,
Mhm.
ya Joe Biden kukubali kukutana na nani, Vladimir Putin.
Maji ya shingo hiyo.
Sasa mi najiuliza, hawezi nani hapa kutuletea shida kwa mkuu wetu,
Hamna, intelijensia ya Urusi sio ya kitoto.
si ya kitoto eti?
Ile sio ya kitoto, yani wewe ondoa wasiwasi. Na kama Putin amekubali kukutana na Biden, maanake anajiamini.
Eti
Kabisa, kwa Putin yani wala hakuna shida.
afu leo yupo anapatanisha wale jamaa wanaogombana wale.
Nani Putin? Jamaa wanaogombana.
Kuna nchi fulani sijui ni za Poland wapi huko zilikuwa zina mtafaruku huko, zile nchi mbili, ana rais na waziri mkuu.
Eh, eh, eh,
Unaona Muhindi tulianza naye.
ndio. Mhm.
Muhindi ni mzuri lakini mwisho ni mnafiki.
Mm.
Ulimsikia eti atatoa pesa Umoja wa Ulaya eti isaidie sijui nini na nini maskini dhidi ya umaskini.
Kusaidia.
Hatukufika mbali, daraja leo usiku wa kuamkia leo, nadhani janga lililotokea kwake umelisikia.
Eh. Eh,
Sasa zile pesa haziendi kule tena.
ndio. Zina
Nadre Indra amesema kwanza wasimamishe, watalipa wale waanga. Daraja limebomoka likaanguka, wamekufa watu zaidi ya 70 na majeruhi wengine.
eh eh eh
Kilichotokea Korea Kusini nadhani umekisikia.
walikuwa washerehekea masikukuu yao ya kishetani shetani ya.
Ni yasikia mnayazungumzia.
Mm.
Sasa nini, mimi nikakaa nikajiuliza, hivi Uingereza sawa kama alivyotaja mkuu wa majeshi, sema Uingereza nyinyi nimewafundisheni nyinyi mpo, wala sio kwamba mnaenda kufundisha, Jeshi la NATO limo mle, Waingereza wamo mle, Wamarekani wamo mle.
Eh. Mm. Mhm. Ndio. Ndio.
Yaani ametaja baadhi ya nchi akasema wanajeshi wa Canada wamo mle, wanajeshi wa Italy wamo mle, akasema NATO imo mle yote
Ehe. Ndio.
na majeshi ya kawaida yamo mle. Akasema sasa nyinyi kwa nini mpige, na tulishakubaliana, kwa nini mpige manuali yangu ya chakula?
Mhm.
Uingereza wakanusha akasema hapana. Na wametagetiwa sana, Waingereza wametagetiwa sana sana na Putin amewatarget sana.
Na Putin eh? Eh, ni kweli. Na huyu waziri mkuu wao huyu Mhindi sijui
Miezi mitatu itakuwa ni mingi na yeye.
sana, yaani hiyo ni mingi mno.
Halafu kumbe walikuwa wanabomoa yale Nord Stream 1 na 2 ni Waingereza wenyewe.
Eh, ndio.
Sijui sasa hapo wanamaanisha nini?
Ndio maana wanasema hivi ni vita hasa kwa havikuwa vita hasa kwa Marekani na Urusi, ni vita kwa Marekani na Mjerumani, kwa sababu Mjerumani ndiye mzalishaji mkubwa sana, hata teknolojia kubwa sana iko Ujerumani na wanazalisha kwa wingi.
Sawa. Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa wakaamua sasa huyu ni kumfitini. Sasa kumfitini ndio hivyo, wakamuingiza huko naye kichwa kichwa akaingia.
Wow.
Mbona mwenzake yule Victor Orban wa Hungary, yeye mbona hakuingia kichwa kichwa?
Sawa.
Na siku zote ameendelea kuongea yule Victor Orban, yule waziri mkuu wa Hungary, ameendelea kuongea siku zote, anasema Urusi hamumuwezi hata mfanyeje. Lakini sasa wao hawaelewi. Kwa hiyo Uingereza, Marekani, mpango wao ni Ujerumani aanguke.
Na tayari wameshamwangusha.
Ndiyo washamwangusha tayari.
Kumbe ndo maana walikuwa wanapiga zile nani zake, walikuwa wanapiga ile mitambo ya kwenda kule ili kusudi asinufaike.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa yeye ameingia mkenge ya kuwa na akili,
Ehe.
lakini sasa hivi anakuja kushtukia kwamba apeleki kitu, anashinikizwa na raia wake, apeleki msaada,
Aha.
imesha kura kwake.
Kabisa wao hawakumuona, yani hawana akili, wao hawajifunzi Italy.
Alafu bado Ujerumani mimi namuita ni mpumbavu.
Mm.
Ametoa majenereta 14
Mhm.
jana, amewapa Warusi kwa sababu waliomba mablanketi, wakaomba majenereta, wakaomba makoti.
Mm. Mhm.
Hivi kweli nini mtaenda kupambana baada ya kwamba ina maana silaha hawana?
Hawana. Na Putin ni mjanja, alikuwa anawategea wakiingia hapo kwenye baridi hapo watamkoma yeye ni nani. Ndio maana unaona amevuta vuta hii vita mpaka waingie kwenye msimu wa baridi. Wazungu kwenye baridi kupigana hawawezi, lakini wale Warusi wale ndio maana wanaitwaga nini, wanaitwaga wale nini dubu.
Sawa. Ndio. Sawa.
Ana dubu ndo wanakaaga kwenye yale mabarafu yale kabisa yale. Kwa wao kwenye baridi hapo sasa ndio kwao, yaani watapigana. Ndio maana walikuwa wanaivuta sana hii vita hivyo, yani mara huku mara hivi mara yaani, wataka wawafikie hapo kwenye hichi kipindi cha baridi, kwa sababu watawapiga kwa silaha. Ukiacha silaha watawapiga na hivyo nini, kuwanyima gesi. Maana bila gesi kule utakuta maiti, tunaokota maiti kule kwa huko Ulaya huko.
Sasa leo hii
Eh, eh,
ina maana imepigwa sehemu zote, labda sehemu ambayo sijaona wameizungumzia, ambayo nimeona ni nani, wapi walipo Erison.
eh, mhm, eh,
Erison wale Warusi wametaja wakasema Warusi ni watu wabaya, tena ni mashetani.
eh, eh,
Wakasema hawana hata nani, yani hawana hata huruma.
eh,
Basi lakini hawakuitaja leo,
ndio,
na kwa sababu sijui sababu kubwa ni nini.
mhm,
Mykolaiv amepata kipigo cha hatari.
eh,
Mji mkuu Kivu amepigwa, yani wapo wanapigwa. Halafu kuna kisanga kingine kinakuja, kwa sababu amesema nikimaliza mkutano leo hawa sio watu wa kusamehe.
aha, huyo Putin huyo.
Halafu amewapa onyo Finland.
Eh,
Amesema kabla mjaingia umoja wa kujihami NATO, niweke vikosi mpakani.
Ndio.
Maana mmetishia amani za kuleta na nini nuclear. Na mimi nikaona ngoja kwanza nijiridhishe zaidi. Vyombo vya habari unajua vipo vingi kwa sasa. Lakini BBC Ujerumani hawajazungumzia kitu chochote kile. Wewe ukiona wamepigwa huwa wazungumzii.
Hawawezi kuongea.
Halafu kumbe Kivu si walikuwa wamesema wamekomboa Kivu? Hawana tena. Mykolaiv hawana.
Wale zile ni propaganda walizotumia kuuaminisha ulimwengu.
Ili ionekane. Halafu silaha, umezisikia silaha zilipopatikana? Silaha zao ziko kwenye nchi nyingine tofauti sana, ziko Poland. Poland sijui Finland huko huko. Yaani mpaka wamejiuliza silaha zilikuwa zinatolewa ziende Ukraine, sasa zimeuzwaje kwenda huko?
Ndio kwenye ile nini, kwenye ile hotuba ya Putin aliongea, yani anawapaga ukweli kabisa. Akasema silaha mnatoa lakini zinaangukia kwenye nini, black market.
Black market.
Na waambiwa mpaka Mrusi mwenyewe amenunua hizo silaha kwenye hiyo nini, hilo soko jeusi.
Na umesikia wanataka kumwekea Muirani vikwazo. Sasa ina maana sasa hivi huko wameshindwa, wamegeukia Irani.
Ndio, ndio.
Na huko watauramba wachuya.
Huko watapigwa vibaya mno.
Kwa sababu hapa mimi naona ukimgusa, yani ukimgusa huyu ananyanyuka sasa.
Kabisa.
Aliyepewa drones.
Kabisa.
Na mimi nachoomba wasinyanyuke. Sasa huyu bwana amepeleka mifumo ya nyuklia ana 200, huyu ana 2000. Wanasema nusu iliyobaki ndio ina umoja wa kujihami ya NATO. Yaani mmoja ana 2000. Wao wana Marekani anayejitahidi ana 200. Iliyobaki wao nusu wanayo wao. Yaani hao sijui mimi sijui ni waite watu gani, yani nashindwa yani jinsi ya kuwaita.
Ndio. Ndio.
Habari ndio hiyo, tutaongea baadaye mwalimu.